Utasema ukweli?
Sijasema uongo.
Huwezi niletea mtoto from nowhere ati huyu ni mtoto wangu.
Daktari, kaa chini.
We, fanya aje?
Daktari, kaa chini unisaidie.
Wacha sisi tuende.
Hapana daktari, kaa chini unisaidie. Mimi nataka usaidizi.
Na si useme ukweli.
Sasa unataka
So daktari, unajua inafikanga mahali unasikiza mzazi. Mi wakati babangu aliniambia kitu kama hiyo na nikamwambia nataka kuona huyu msichana. Sababu mentality yangu ilikuwa ni pesa. Lakini kufika pale nikapata msichana pia amemeremeta, nikampenda. Anajua kupika, ni msafi. Mimi hata ukiniangalia pia mi nilitoka Kenya na nilikuwa msafi. So mimi nilimpenda tu kabisa hata kama nilikuwa after money. Nilimpenda na tu, mapenzi iliingiana.
Oh, kwa hivyo ulikuwa after pesa, ulikuwa after pesa.
Okay, mi naye nilikuwa after pesa lakini yani nilibambika tu na wewe kabisa.
Hata udanganye ama useme nini, bado nakupenda.
Mimi kwa saa hii naye siwezi kupenda.
Na bado wewe ni baba ya mtoto wangu.
Daktari, hebu tueleze ni nini inaendelea. Because unajua mimi sijasikia ukiongea.
Yeye ni baba ya mtoto wangu. Na bado nampenda.
Sasa mam, unaona niko hapa.
Ni yeye bwana yangu.
Niko hapa juu ya Billy kusaidia.
Ni kweli.
Na mimi kazi yangu ni kusaidia watu.
Ni kweli.
Ndio maana nawaambia watu wazidi kunitafuta.
Utajua ukweli, utajua nani utajua nani anaongea ukweli, nani anaongea uongo.
Yes, watu wazidi kunitafuta juu nasaidia watu. Sasa mama, niko hapa kusaidia watu.
Ni kweli.
Ndio maana unaona kama watu wanatafuta sana.
Sawa daktari.
Unaona kama watu unaona kama Rizy pia kwa simu anaongea na watu wenye wanatafuta.
Ni kweli.
Sasa mimi niko hapa kusaidia watu.
Ni kweli, ndio.
Na sasa wewe ulikuja usaidiwe.
Ni kweli.
Ni nini ilikutoa Germany?
Ati amesema amekuja kuona Billy.
Nataka useme ukweli. Germany nini ilikutoa huko?
Unataka aje?
Germany nilitoka nikakuja Kenya.
Huyu ni nani?
Nilikuja sababu yeye alitoka Germany na akakuja akarudi Kenya.
Huyu ni nani?
Na mimi nikasema acha nimfuate.
Mama, nataka useme ukweli. Ni nini ilikutoa Germany?
Nilikuja Kenya. Nilikuja Kenya sababu ya
Ulikuja kwa sababu ya?
nilikuja Kenya ndio nipatane na bwana yangu.
Patana na bwana yako. Nataka nikuulize mama.
Na nini agaramie ile pesa nimetumia kwa huyu mtoto.
Hiyo yote nitakubali. Billy, nataka unipe masikio vizuri.
Yes.
Huyu.
Ngojea mama nitakupea.
Harakati ambayo ulikuwa na yeye, alikuwa na boy, si ndio?
Yeah.
Na ndio.
Mimi nilikuwa na bwana mwingine.
Yeah, ulikuwa na kijana mwingine. Huyu kijana wamedate na yeye sana, sana, sana.
Hakuna. Hakuna. Sina mtu mwingine, najua yeye peke yake.
Ah, wewe kwa tuna mtu mwingine. Na sasa vile ulikuwa na yeye, Ndio alikuwa na mimba vile unasema hivyo.
Yes, alikuwa na mimba.
Nani yake? Nani yake?
Mimba naye alikuwa nayo. Vile
Alikuwa na mimba.
Mtoto ni wake.
unasema hivyo?
Mimba naye alikuwa nayo.
Yes, mimba naye alikuwa nayo.
Yeah.
Mama, mimba nayo alikuwa nayo. Na vile alikuwa na mimba, kitu ilifanyika. Ndio mama akarudi Kenya. Si ati alirudi Kenya kukutafuta. Ile mimba ambayo alikuwa nayo,
Alinitoroka mtoto akiwa mdogo. Sasa mtoto ako 4 years.
Mama alitoa mimba.
Alitoa ile mimba.
Mimba alitoa.
Gani? Mimi?
Okay.
Hakuna.
Alitoa mimba.
Hakuna.
Alitoa mimba.
Mimi nikatoa. Huyu mtoto ni wako.
Mama ulitoa mimba.
Unaona huyu
Kwa hivyo
Mama ulitoa
mtoto?
hata huyu mtoto
mimba.
Huyu mtoto ni wako.
sio wangu.
Ngoja tunakuletea story.
Huyu mtoto ni wako.
Haya.
Mama alitoa mimba.
Ah, hiyo nayo umedanganya.
Na hiyo mimba pia alitoa.
Daktari, unaongea ukweli?
Mimba pia haikuwa yako.
Mimba bado haikuwa yangu.
Mimba pia haikuwa yako.
Huyu mtoto ni wake.
Mimba alikuwa ya ule.
Huu hakuna.
Unaona ule ulimpata na yeye?
Wewe mwanaume mwingine?
Eh.
Yeah.
Huyu ndio alikuwa mwenye mimba. Mimba haikuwa yako.
Huyu mtoto ni wake.
Sasa harakati ambaye alishajua umegundua.
Hakuna, huyu mtoto ni wake.
Vile unasema mimba si yako, vile ushagundua.
Mtoto ni wake, mtoto ni wake.
Yes.
Na wewe ndio bwana yangu, mtoto ni wako.
Mama akabidi akatoa nini?
Uliniacha, sasa mtoto ako na 4 years.
Akatoa mimba.
Sasa unajaribu kuepuka ndio usisimamie hiyo gharama.
Mama sana analipuka. Mama, I mean unaonaga kipindi zetu. Na unaona ndio maana umekuja kututafuta. Ndio watu wengi wanatutafuta, si ndio?
Nimekuja kutafuta usaidizi.
Yes, sasa tunasaidianga watu, ndio maana umejileta. Si wewe ndio umetutafuta?
Lakini kwa nini anaruka?
Daktari, hata unanistua sana.
Kwa nini anaruka?
Kulingana sasa venye unaongea daktari, unanistua sana.
Anaruka, ananiwekelea ati niko na mtu mwingine.
Na kulingana vitu zenye nilikuwa nafikiria ni ukweli. Ni ukweli.
Unaniwekelea niko na mtu mwingine, unaruka mtoto wako.
Mimba alikuwa nayo.
Mama.
Lakini hata pia mimi nilikuwa nashuku hiyo mimba pengine iende sio yangu.
Mama.
Ndio.
Mama, sisemi uongo. Si unaona kipindi zetu?
Naonanga.
Mimi sisi ndio kutafuta. Wewe ndio ulitafuta Rizy P ama Rizy P ndiye alikutafuta? Si wewe ndio ulimtafuta?
Mimi ndio nimtafuta.
Sasa vile ulitafuta hivyo tunasemanga ukweli. Mimba alitoa. Na alitoa mimba juu alishagundua wewe, Wewe ulishagundua vizuri mimba sio yake. Mimba sio yako.
Yes.
Mimba ilikuwa ya ule jamaa. Harakati alitoa ile mimba.
Mtoto ni wako, mtoto ni wako. Wacha kuruka.
Unasikiza?
Yeah.
Hata tukaenda DNA, mtoto ni wako.
Harakati. Haya sawa. Harakati yenye alitoa hiyo mimba ndio ile kazi ilianza kuisha. Juu huko Nje kuna masheria.
Huko huwezi toa mimba.
Huko huwezi toa mimba.
Abortion huwezi fanya pale.
huwezi fanya Yes. Sasa vile alitoa mimba hivyo, kazi ikaisha.
Mtoto ni wako, mtoto ni wako. Mtoto ni wako.
Kazi kuisha.
Unataka kukana ndio usisimamie gharama ya mtoto.
Ilibidi akarudi hapa. Mama alibidi akarudi Kenya, nchi yake. Mama.
Ndio.
Sasa inamaanisha vitu nasema ni za uongo?
Ah, sijasema hivyo daktari. Hapana, sijasema ni za uongo.
Kama ni ukweli kubali. Kama ni ukweli mimi niko na pesa naweza lea mtoto, lakini naweza lea mtoto mwenye si wa.
Sawa,
Bwana yangu vitu zingine anaongea uongo.
Sasa
sijasema wewe unaongea uongo daktari.
Vitu nimesema ni za uongo?
Hapana.
Haya, muelezee wewe peke yako.
Hapana.
Mimi nilikuwa tu namwambia asikie.
Hapana daktari, wewe sema. Mimi sijasema ni uongo unasema.
Hiyo yenye nimesema. Unaona hiyo yenye nimesema? Hiyo yenye nimesema. Ndio nataka wewe mwenyewe useme na mdomo yako, sio mimi.
Hapana Hapana daktari, elezea, mimi sina shida, lakini yeye aache kuongea uongo.
mimi nilikuwa tu namuelezea.
Unajua vitu sijasema wewe Hapana daktari.
unakubali kitu yenye daktari anasema. Kitu ya maana ni kukubali daktari ni uongo ama daktari unasema ukweli.
Sitasema nimekubali, lakini mimi nangojea daktari uelezee, lakini bwana yangu asiongee, anyamaze pia.
mimba ulikuwa nayo
Yeye ndio mwenye, yeye ndio anamsaidia. Mama, nataka nikuulize swali. Vile nasema ni uongo ama ni za kweli? Mambo yenye nasema.
Mimi sijui, sitasema ndio ama sitasema yes or no.
Nataka umuulize swali.
Yeah.
Wewe. Muulize. Mimba yenye alikuwa nayo ni huyu mtoto ama mimba ilienda?
Mimba yenye ulikuwa nayo, daktari ukweli alikuwa na mimba. Lakini hiyo mimba ndio huu mtoto.
Ndio, ni huyu.
Hapana.
Ni huyu, hakuna mwingine.
Hata kwa damu yangu inakataa. Hata kwa damu yangu inakataa.
Aje na mtoto ni wako.
Mama.
Kwani unaruka mtoto wako?
Mama.
Unaruka mtoto wako aje?
Utafanya nikufanyie kitu mbaya na kukusaidia itakuwa ni. Si umesema ukuje usaidiwe.
Mimi nataka usaidizi.
Unataka huyu akusaidie. Mimi ndio nitaongea naye na kusaidie, na labda ukisema ukweli. Kitu yenye iko hapa ni kusema ukweli usaidiwe. Wewe ni mama mkubwa.
Daktari, unajua tumeona mama wengi sana wenye wanawekelea wanaume watoto.
Nataka pia mimi nisaidie.
Na unalea mtoto mwenye si wako.
Kama unataka usaidiwe, sema ukweli, mwambie ukweli. Kama amekuuliza swali, mjibu vizuri.
Unajua siwezi kubali.
Nimemuuliza mimba yenye nilimwacha nayo ni hii.
Siwezi kubali maneno anaongea ati niseme ni ya ukweli na ni ya uongo.
Sasa mama, haukutoa mimba.
Niseme ukweli na niseme uongo na ni ukweli.
Sasa mimi nadanganya. Nadanganya. Hukutoa mimba?
Sikutoa.
Haukutoa mimba.
Sikutoa.
Mama, kukusaidia itakuwa ni ngumu. Itabidi sasa wewe nitakupea tu nafasi uende. Juu sasa sitakusaidia.
Hapana daktari nisaidie, daktari nisaidie, daktari nisaidie. Sina kitu kingine naweza fanya.
Unajua daktari, hata saa hii mahali tuko hapa, hata kama nakataa mtoto ni wangu. Sijui kama mnasikia mtoto anamuita auntie. Amemuita hapa auntie mara mingi sana.
Mama,
Amemuita auntie mara mingi sana.
Utafanya nikasirike.
Hapana,
nikutoa hapo uende. Nitakutoa hapa kama Aha, sema basi ukweli ama nikutoa uende.
Usikasirike daktari.
Hata ukiuliza mtoto mama ako wapi? Huyu sio mama yake.
Mtoto ni wako. Mtoto anakuita baba.
Huyu ni auntie.
Aliniacha mtoto.
Huyu ni nani? Ni mama, si ni auntie?
Unaona hata mtoto mwenyewe anachanganyikiwa. Mom, auntie, mom, auntie. Alafu unamwambia mtoto hawezi danganya. Mtoto anasema wewe ni auntie yake. Usichune mtoto sababu ya kusema ukweli.
Sasa unataka uchune mtoto ndio mtoto aseme ukweli.
Mtoto anasema auntie. Alianza kukuita auntie kitambo. Tena saa hii unamwambia niite mama.
Umemtoa wapi? Wacha kumwambia.
Unaona anamwambia. Hiyo ni uongo.
Mtoto umetoa wapi?
Mtoto ni wangu. Huyu si ndio mtoto aliniacha na mimba yake.
Sawa, mama, tufanye hivi. Kama utakubali nitakupea nafasi wewe.
Mtu hawezi nitafuta sababu mimi saa hii niko na pesa.
Sawa.
Lakini nakupenda wewe ni bwana yangu.
Tutafanya aje?
Yeah.
Wewe ni bwana yangu
Nitaendelea na mambo zako.
Yeah.
na wewe ni baba ya mtoto wangu.
Mama nitampea tu, mama ataenda.
Na bado nakupenda.
Umesikia anasema nataka 3 million sababu anajua niko na pesa.
Hakuna pesa. Mama, sikiza.
Ile gharama
Hakuna pesa yenye utapata. Nitakupea nafasi uende. Siku yenye utaamua kusema ukweli, utarudi.
Sasa mtoto nitalea na nini?
Vile ulikuwa mtoto sio wake.
Utamlea tu na wewe mwenye ulikuwa unamlea na yeye.
Mtoto ni wake.
Mtoto umechukua mahali.
Mtoto ni wake.
Mtoto sio mtoto wako.
Mtoto ni wake.
Sawa. Sasa sisi tutaenda.
Hapana daktari nisaidie, daktari usiende, daktari nisaidie.
Sasa sema ukweli. Sisi tutaenda. We, simama tuende.
Yeah.
Mama akitafuta atuite turudi siri kusema
Usikate hiyo.
Hata bado tuko hapa na naibu bado naambia mtoto sema mimi ni mama, sema mimi ni mama.
ukweli. Mama, tutaenda ama utakubali kusema ukweli?
Daktari, daktari.
Mimi niliwaambia mimi siwezi danganya.
Daktari nataka unisaidie.
Lakini yeye kama anadanganya ndio apate mali yangu, Hii hapana.
Sawa basi.
Daktari nisaidie
Unaona?
We, sisi
tu venye utaweza tu
Yes.
tutaenda. Mam,
Sisi tutaenda.
daktari. Daktari usienda.
simama.
Daktari simama. Daktari rudi tu kae chini unisaidie.
Nitakaa chini kama
Daktari.
Mtu hawezi niambia ati anataka 3
ukubali kusema ukweli.
Daktari kaa chini unisaidie.
million. 3 million nini?
Ongea na huyu, ongea na huyu, ongea na huyu.
Mimi kwa saa hii nakwambia ukweli, mimi niko na pesa.
Kama utasema ukweli tukae chini.
Ukitaka pesa naweza kupea, lakini usidanganye mbele yangu.
Utasema ukweli ama tukusaidie?
Ufai nini useme uongo ndio mimi nikupee pesa.
Sawa, sema ukweli tukae chini. Mimi niko hapa nitakusaidia. Nitaongea na yeye.
Daktari kaa chini unisaidie.
Au utasema ukweli?
Tafadhali kaa chini unisaidie.
Haya, sawa. Kaa chini. Kama utasema ukweli, kaa chini. Utasema ukweli, si ndio?
Nitasema ukweli.
Yes, sasa hiyo tutaelewana. Sasa mama,
Yes.
Yes.
nataka sasa wewe ndio umuuliza mama swali. Yes. Yeye ndiye amekuja, umesema umekuja huyu akusaidia, si ndio? Lakini sasa tushajua ni nini na happen. Sasa mwambie tu ukweli vile ilikuwa.
So daktari, mimi ningependelea juu mimi siwezi mkana sana, lakini kulingana uongo yenye analeta hapa inaweza fanya tukosane naye mbaya sana. Mimi mahali sahii nimefika, niko na pesa zangu na niko na mali. Hakuna mali anaweza nipeleka sahii. Sio kama kitambo venye nilikuwa nabembelezana. Yes. Mimba ulikuwa nayo. Na ukiniambia ukweli bado naweza kusaidia. Mimba yenye nilikuacha nayo sio ya huyu mtoto.
Ni huyu.
Mam, tutaenda. Sawa. Juu naona kama tunakubembeleza.
Ni huyu. Sija nini, sina ingine, sina mtoto mwingine.
Mama, sikiza, sikiza.
Ni huyu. Huyu ndio uliniacha na yeye.
Tutaenda.
Daktari.
Kama nataka kusema ukweli, basi mimi niko na shughuli zangu.
Mama, utasema ukweli.
Mimi nitaenda kama nataka kusema ukweli.
Utasema ukweli. Ha? Mimba ni huyu ama sio huyu?
Ni huyu.
Ni huyu ama sio huyu?
Ni huyu, sina mwingine.
Ni ile tu anaona aibu, hataki kukuambia ukweli.
Hakuna mwingine.
Na wewe mwenyewe ushaona ukweli.
We, wacha tuende.
Hakuna mwingine daktari. Daktari
Ati 3 million, 3
Soma tuende.
usiende.
million, 3 million.
Wacha tu tuende, wacha tu tuende.
Hata ungetaka 10 million ningekupea. I have money.
Wacha tu tuende.
Daktari usiende.
Mama, tutakupea time,
Saa hii mahali nimefika niko na pesa.
Daktari tu, daktari.
tutakupea time. Sasa unajua hii nitarudi chini mara ya mwisho.
Daktari kaa hapa tu nisaidie.
Sawa.
Mtu anataka usaidizi, daktari anataka kusema ukweli.
Daktari nisaidie tu, nisaidie tu daktari.
Ananiletea mimi mwenyewe ni
Kaa
Sawa.
mweusi, mtoto ni brown.
chini tu nisaidie. Mtoto ni wako. Wewe ni bwana yangu, mtoto ni wako.
Mtoto si wangu. Ukiangalia hii sura yangu inakaa huyu mtoto.
Mtoto ni wako.
Wanaume wangapi sasa hivi wanalea watoto wenye si wao?
Daktari nisaidie tu.
Sababu ya pesa.
Nisaidie tu. Daktari nisaidie tu.
Mimi hata sasa hata kama ni koti tutafika.
Sawa, usipige machini chini.
Si mimi natembea sasa hii.
Daktari nisaidie, nisaidie tu.
Mahali popote mimi nitaenda.
Mam, sasa tutakaa tu chini. Tutakaa tu chini. Kaa tu chini, kaa tu chini.
Tukae chini, mimi sina shida.
Kaa tu chini. Mama, sikiza tu, sikiza tu.
Mimi nilikuwa nateseka kitambo, si saa hii.
Unajua mbona huyu anakataa? Mtoto sio wake. Unajua mbona anakataa?
Asilie, analia nini?
Unajua mbona huyu anakataa? Huyu anakataa juu hawezi zaa. Hana nguvu za kiume za kuzaa. Hana mayai za kuzaa. Ndio maana anakataa, mtoto sio wake. Hana nguvu za kuzaa. Mbegu za kuzaa zake haziko, hazifanyi kazi.
Ndio. Niuliza daktari, nitaongea ukweli.
Sio mimi, yeye ndiye atakuuliza. Mimba yenye ulitoa ni huyu. Huyu ndio mimba yenye ulikuwa nayo?
Hapana. Si yeye.
Sio yeye. Nataka sasa usikie story.
Kumaanisha alikuwa na mimba akatoa. Si sasa amekubali?
Ulitoa mimba.
Ulitoa mimba.
Mbona ulitoa mimba?
Nilitoa sababu ya wakati alitoka Germany akarudi Kenya. Mi nikaona tu sasa nitoe.
Sasa uliamua utoe mimba. Sasa mama, vile ulitoa mimba, nini ilifanyika na kazi yenye ilikuwa majuu?
Kazi iliisha.
Kazi iliisha. Juu ulitoa mimba.
Okay, kulingana na Germany, ukitoa mimba unarudishangwa nchi yenu. Sasa ndio kwa maana nikarudishwa nchi ya Kenya.
Ukarudishwa nchi ya Kenya. Sasa vile ulirudi nchi ya Kenya, sasa ndio uliona kipindi za Rizy P kama huyu ana trend.
Ndio niliona ana trade, ako na pesa. Na mimi tukijuana hakukuwa na any.
Hakuwa na nini. Sasa mama, nataka tu nikusaidie tu haraka haraka. Unajua mimi napendaga mtu akikubali ndio kazi inakuwa haraka.
Ndio daktari.
Sasa mama, sasa huyu mtoto mwenye ulikuwa unasema mtoto wake juu, nimeona hadi unaita mtoto ati mtoto aseme, huyu mtoto ni wa nani?
Ati mtoto aseme, aseme, aseme. Na mtoto si wangu.
Mtoto umetoa wapi?